Tunaeleza kwamba bado safari inaendelea.
Inaendelea na bila shaka hapa amefika nyumbani katika makazi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu nikiangalia dalili zote naona ndo hizo, lakini tutafahamishwa zaidi, lakini naamini dalili zote ni hizo kwa sababu kama tulikuwa tunasema Aprili 13 mpendwa wetu angekuwa anatimiza miaka 100, na nilikuwa nazungumza mapema, yangesikia raha sana kumuona kiongozi ama rais wa nchi ni mwanamke.
100.
Na nilikuwa nakwambia alivyokuwa muumini wa masuala ya jinsia na wanawake. Kumbuka hata msaidizi wake binafsi Joy Wicken alikuwa ni Mwingereza, alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo ni siku ya faraja, ni historia. Rais akikafika katika makazi haya ya Butiama, Mwitongo huko, kuweza kuzuru katika kaburi la aliyekuwa basi rais wa kwanza wa Tanzania, lakini pia niseme tu muasisi pia wa Chama cha Mapinduzi, kwa namna moja au nyingine naona Makongoro Nyerere
Na najua baada ya kumuona ndo ukapata alama ya kwamba sasa tumefika kwa baba wa taifa.
tumefika hapa, tumefika na bila shaka ametoka, kwa sababu yeye ametoka katika shughuli zake, amekuja sasa kumpokea. Na kusema kweli ni tukio ambalo ni la faraja sana, kwa sababu Mwalimu tunamkumbuka katika mengi sana.
Ni kweli, kwanza ukimtazama Mwalimu kama tunavyoona Mheshimiwa Rais na yupo, lakini tukimtazama Mwalimu na misimamo yake kuhusu wanawake, kama tunavyojua Mwalimu alitoa nafasi kubwa sana kwa wanawake.
Naam.
Mmoja wa watu ambao walisaidia kwa kiwango kikubwa sana kupata uhuru wa nchi mwaka 1961 ni pamoja na usaidizi mkubwa wa wanawake.
Naam.
Kama tumemsoma mtu kama Bibi yes,
Wangu tunamwona rais pale anaika shada la
Shada la maua.
shada kwenye yes.
maua. Wakati utaendelea kutueleza kuhusiana, lakini pia tumueleze mtazamaji kile kinachoendelea. Anatoa heshima zake pale.
Tunaona pale na naibu katibu mkuu pia Tanzania Bara Chama cha Mapinduzi, Christina Mndeme naye yupo pale.
Wa Chama cha Mapinduzi.
Lazima awepo pale kwa sababu yeye ni mwalimu, alikuwa ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi akiwa na Abeid Amani Karume, kwa hiyo lazima yupo pale. Lakini pia Makongoro nikiangalia na baadhi bila shaka namuona pia mkuu wa mkoa Ali Hapi yuko pale na wapo katika sala ya kumwombea.
Ally Hapi yupo pia sana.
Na hii ni sehemu pia tuambie pia watazamaji wetu
Akatoa kama zawadi baba wa taifa letu, na hata Bwana akaweza kusimika misingi iliyo imara, misingi iliyo mizuri. Na hata mfalme, tazama Bwana, na hata wasaidie waliomfuata wote, mfalme, wameendelea kujenga katika misingi ile. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya ujio wa Mheshimiwa Rais ambaye tazama tunaye mahali hapa. Kwa neema yako Bwana tumeweza kusimama kando ya kaburi hili. Zaidi ya yote tunaposimama mahali hapa tunaomba baraka zako, lakini zaidi ya yote tunaomba amani yako mfalme, maana mtumishi wako Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kusimamia amani na akatuongoza Watanzania wote Bwana, na hata mfalme, hata ulipoweza kumwita akapata kupumzika. Baba yetu na Mungu wetu, taifa linaendelea kumwenzi, lakini katika yote tunakumbuka kumwenzi katika amani. Tujalie Bwana, wajalie viongozi wanaotuongoza, jalie Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Baraza la Mawaziri na wasaidizi wote, mfalme Baba, kutuongoze katika hali ya amani. Wajalie hekima, wajalie busara. Tunajikabidhi tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Na Mheshimiwa Rais sasa anaenda kuandika katika kitabu kile anuari, na kama ulivyokuwa unamueleza mtazamaji kwamba hii ni moja kati ya sehemu nzuri ambayo mtu anapaswa kwenda kutembelea.
ya kutembelea. Na ukifika hapa utajifunza mengi sana. Ukiangalia Shamimu hapa, ukifika hapa mbali na kuzuru katika kaburi, lakini pia kuna maktaba ambayo kubwa, Mwalimu vitabu vyake vyote vipo hapo. Kuna sehemu nzuri sana. Kuna hoja bado na alivyoviandika.
Alivyokuwa anapenda kuvisoma bila shaka na alivyoviandika mwenyewe, maana alikuwa muumini mzuri wa kuandika vitabu.
Aha, ulikuwa unazungumza wangu sana hilo. Naam.
Kama ni tunazungumza kwamba kwanza Mwalimu alikuwa ni, mimi binafsi ukiniuliza, nikimtazama Rais Samia namuona sehemu ya Mwalimu Nyerere.
Naam.
Kwa maana ya kuamini kwenye mifumo ambayo hayati baba wa taifa aliamini kwenye, hasa kuwapa nafasi wanawake. Rais hayati baba wa taifa, moja eneo ambalo aliweka nguvu kubwa ni eneo la kuwapa nafasi wanawake. Kipindi kile tunadai uhuru wa Tanganyika kutoka kwa wakoloni wa Uingereza, Baba wa Taifa, mmoja wa watu ambao alishirikiana nao kwa bega kwa bega kuhakikisha uhuru wa Tanganyika unapatikana kwa ni wanawake. Na tunawasoma wanawake wengi kama Bibi Titi wa Rufiji ambao walifanya kazi kubwa sana ku coordinate masuala ya vyakula, kuwa encourage wanaume ambao walikuwa wanaenda kupambana na wakoloni, ku coordinate masuala ya vikao na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo wanawake waliplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba uhuru wa Tanganyika unapatikana. Lakini namuona Rais Samia akifuata hiyo misingi ya baba wa taifa, hasa kwa kuwapa nafasi wanawake. Hapa tunapozungumza, nchi yetu sasa hivi ilipitisha sera ya 50 kwa 50, kwa maana ya wanawake na wanaume kuwepo na usawa katika vyombo vya maamuzi na maeneo mbalimbali kwenye shughuli za kiuchumi na maeneo mengine.
Naam.
Na hiyo namuona Rais Samia akitekeleza kwa kiwango kikubwa sana hiyo imani ya baba wa taifa.
Naam.
Tunapozungumza leo, angalia wanawake wengi wanapopewa nafasi kwenye vyombo vya maamuzi.
Naam.
Kwa mara ya kwanza ndani ya taifa letu tunampata spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke. Haijawahi kutokea.
Alikuwepo
Ya
Tuseme ambaye ni
pia na Makinda
pili.
kijana, ambaye ni kijana, ni kijana.
ambaye ni kijana.
Kwa mara ya kwanza tunapata mtendaji mkuu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke.
Naam.
Katibu wa bunge la Jamhuri ya Muungano ni mwanamke.
Naam, Anna Makinda alikuwa ni mwanamke, labda kwa lugha labda huyu ni kijana, huyu ni wa pili.
Mwanamke wa pili. Wa pili. Kwa unaweza kuona namna Rais Samia anavyofuata nyayo za baba wa taifa, hasa kwa kuamini wanawake.
Naam, naam.
Baba wa taifa alifanya kazi kubwa kuamini. Hata baada ya kupata uhuru tunaona baraza la kwanza la baba wa taifa wanawake wengi walikuwa wamepata nafasi.
Naam. Walikuwepo.
Nakumbuka mwaka kipindi hicho ni kipindi ambacho jamii zetu nyingi zilikuwa haziamini kabisa katika wanawake. Kwa sababu unazungumzia miaka 1960.
Naam.
Can you imagine hali ilikuwaje kipindi hicho cha katika jamii zetu kuhusu wanawake?
Naam.
Wanawake walikuwa na hawaaminiki kama wanaweza kufanya maamuzi, hawezi kumiliki ardhi, hawezi kufanya maamuzi kwenye familia wala kuongoza nchi. Sababu ni kipindi cha muda mrefu, lakini baba wa taifa aliwaamini. Tunamzungumzia mtu kama Mama Anna Abdalla ambaye alikuwa mkuu wa mkoa, baadaye akashika nyadhifa mbalimbali, akawa waziri na nyadhifa zingine mbalimbali.
Naam.
Bibi Titi pia ambaye alifanya kazi kubwa. Lakini leo ukizungumza
Gertrude Mongella, ambaye Gertrude Mongella yeye alipata bahati sana wakati ule kusafiri na mwalimu.
yes,
Mwalimu alikuwa na mentor niseme hivyo, na pengine amezungumza sana haya Gertrude Mongella alikuwa anasafiri na mentor, na yeye baadaye akaja kuwa mentor wengine.
Kusafiri na rais sio kazi ndogo, Anuari. Yaani mpaka kuaminika unasafiri na rais ina maana una kitu.
Unasafiri na rais ni sana sana. Na Anna Abdalla umemzungumzia mwana mmoja kati ya wanasiasa wakongwe sana kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo mwalimu, katika hili umeweka hoja nzuri sana ile kwamba rais wa sasa anafuata huko. Tunaona hata wizara ambayo imewekwa kabisa katika kushughulikia masuala ya wanawake.
ya wanawake,
Waziri wa ulinzi hivi sasa tunazungumza
Na kushughulikia kwenye Anuari ni katika kumaliza ule mfumo dume
mfumo dume, yes,
mfumo dume.
ambao ulikuwa umejengeka wakati huo, kwa sababu tunaamini vyombo vya habari ndio vina nafasi kubwa kuendelea kuzungumza mengi ambayo yamekuwa yakitokea, na tunaamini hiyo 50 kwa 50 inatekelezeka kwa sababu hiyo.
na
Naona picha hapo nasalimiana na Mzee Butiku ambaye ipo ni foundation ama mfuko niseme, lakini na wanafamilia
Butiku
Nyerere Foundation.
wengine, na nikiangalia kuna mwana Madaraka lakini wengine pia ni wanafamilia.
Unajua barakoa inabidi utazame vizuri, sio kumtaja mtu.
Tazame kwa kina sana, lakini Madaraka nimemwona mzee Butiku na bila shaka wanafamilia wengine ya Nyerere wakizungumza naye, wakizungumza na rais, wakizungumza mawili matatu namna gani, na familia imekuwa karibu sana sana niseme hivyo na serikali, lakini pia kushughulikia masuala mbalimbali.
Ndio.
Kama nilivyosema, hii ni sehemu ambapo Mtanzania yote anakaribishwa. Ukifika pale ukimkuta Madaraka, ukiongea naye utaenda katika maktaba, atakuonyesha vitabu, atakuonyesha mwalimu jinsi alivyokuwa anasoma na kuandika. Hebu turejee tena huko tuone.
Tukasikia
Sijui tumia muda wako.
Sina kubwa kwa kweli, ila kuwasalimia. Tunashukuru tumekuja Mara kwa maadhimisho yamekwenda vizuri. Tunashukuru kwa miaka hii 100 ya Baba yetu wa Taifa. Ya Mungu alitushushia mja ambaye alimpa maono ya kuunda taifa hili na kutuwekea misingi ambayo tunaitumia hadi leo katika kuendesha taifa letu. Kwa hiyo sisi kwetu ni kushukuru Mungu, lakini pia kushukuru neema zake na kutushushia mja huyu. Na tukija duniani tunamshukuru yeye Baba wa Taifa kwa kazi kubwa aliyofanya, kiasi ambacho miaka mingi baadaye sisi tumeingia, lakini tunatumia misingi ile ile kuendesha nchi yetu na nchi inakwenda vizuri. Basi tushukuru na kushukuru wana Butiama wote kwa mchango wenu katika taifa hili na wazee wako hapa wanaendelea kutuongoza.
Nishukuru kwa mambo matatu: msisitizo unaoweka kwenye uzalendo, msisitizo mkubwa sana hoja wetu
Hayo ndio tunaona, naona Joseph Butiku ambapo yeye ni sehemu ya familia, lakini wakati wa utawala Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa naye karibu sana, anazungumza na Rais Samia Suluhu Hassan masuala mbalimbali, na kama tulivyosema, hii ni sehemu ambayo muhimu sana kwa Mtanzania asiye pia Mtanzania kufika hapa kuweza kumuenzi na kumwombea baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amefanya makubwa sana, kama rais aligusia hapo, alikuwa ametoa
Aligusia.
Misingi mikubwa, misingi ambayo taifa letu mpaka leo imekuwa ikiitumia ni kwa sababu ya baba wa taifa kuweka hiyo misingi.
msingi wakubwa wa taifa letu.
Tunazungumzia masuala ya amani, tunazungumzia. Lakini rudi kwenye lile swala ambalo tunazungumza kwamba ukimwangalia Rais Samia Suluhu Hassan na kipindi hichi ambacho tunaelekea miaka 100 kusherehekea kuzaliwa kwa baba wa taifa toka aje duniani na kufa kwake mpaka leo, unamwona Rais Samia akiwa sehemu ya utekelezaji wa maono ya baba wa taifa. Wote tunafahamu moja ya changamoto kubwa ya mataifa ya Afrika ni mifumo dume ambayo imekuwepo kwenye jamii zetu. Tumekuwa na sheria mbalimbali za kuwapa nafasi wanawake, lakini nani amekuwa akitekeleza hizo sheria? Sheria zipo, lakini ni wanawake wangapi wamekuwa, ni viongozi wangapi wamekuwa na commitment ya kuzitekeleza hizo sheria? Kwa mfano, nikatolea mfano, tumekuwa na sheria ya 50 kwa 50 kwenye vyombo vya maamuzi, kuweka uwanja sawa kati ya wanawake na wanaume katika kufanya maamuzi, katika kumiliki ardhi, katika vyombo vya maamuzi kwenye mabunge yetu, kwenye mahakama yetu. Lakini tunaona miezi 10 ya Rais Samia, unaona namna anavyotekeleza hiyo maono ya baba wa taifa. Leo tunapozungumza kwenye taifa letu, wanawake zaidi ya 7 wako kwenye baraza la mawaziri. Haijawahi kutokea kuwa na wanawake wengi kiwango hicho kwenye baraza la mawaziri. Leo tunapozungumza zaidi ya 44% ya wakuu wa wilaya wote nchi nzima ni wanawake. Leo tunapozungumza zaidi ya majaji kwenye mahakama kuu na mahakama za rufani, zaidi ya majaji 10 ni wanawake.
Na si kwamba wapo tu kwa sababu ni wanawake, ni wapo kwa sababu wana
Wana uwezo.
Wana uwezo.
uwezo.
Na wote tunakubaliana kwamba si kwamba wanawake hawana uwezo. Toka kipindi wanawake wako wanawake wazuri, wana uwezo mkubwa, lakini kwa sababu ya mifumo yetu ambayo tuko nayo haiwezi kuwa penetrate wanawake wengi zaidi kuwapa nafasi. Sheria sababu tuko nazo, tunazungumza 50 kwa 50, lakini bado ilikuwa na changamoto kubwa sana katika utekelezaji. Lakini tunaona Rais Samia anavyoingia anasukuma mambo, na kwa kweli amekuwa ni mfano mzuri kwa mabinti wengi ambao wamekuwa na msingi mzuri wa uongozi, amekuwa kwa encourage. Leo Rais Samia anatajwa kuwa mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa duniani.
Lakini Bwanku, si kwa viongozi tu wanaoona hivyo, lakini hata jamii ile ya chini kabisa, kwa maana watoto wa kike, ama hata katika zile jamii ambazo tunafahamu hatuwezi kuzitaja, lakini mfumo dume upo.
Yes.
Lakini
Na ndio
Upo, yes.
hapo naam, tukiendelea kufananisha utawala wake, mtu katika swala la elimu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati tunapata uhuru, Tanzania ilifanya vizuri sana katika kisomo cha watu wazima, elimu ya watu wazima. Na kama sikosei, kumbukumbu zangu ilikuwa ni katika zile nchi tatu bora za dunia kwa kuweza kuondokana na ujinga. Kwa mfano, nakumbuka maradhi maadui wa nchi ambao watatu Mwalimu alikuwa anawaamini lazima tuwatokomeze.
matatu wale
Sasa Rais Samia anachokifanya hivi sasa, fedha za uviko kuzipeleka katika suala zima la elimu, ndicho ambacho pia hata Mwalimu alikuwa anaamini kwamba msingi wa kumkomboa mwananchi, msingi wa kumkomboa Mtanzania ni elimu, kwa sababu wengine wamechukua zile fedha wamepeleka katika vifaa tiba, barakoa, vifaa vya hapa pale pale, lakini yeye amechukua zile fedha amepeleka katika elimu, elimu ambayo wanaenda kusoma vijana wa kiume wa kike wote, lakini tuondokane na ujinga, kitu ambacho kusema kweli naamini kabisa falsafa ya Mwalimu katika suala zima la elimu, kwa sababu alikuwa pia ni mwalimu, anaweza anaiendeleza vyema kabisa.
kwa elimu.
Kwa hiyo unamuona Rais Samia akifuata zile nyayo za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na ndicho kinachomtofautisha na hata kwenye ripoti kwa mfano ya Forbes ya mwaka huu. Forbes ni jarida kubwa sana la ulimwengu. Hata ripoti ya mwaka huu ilimtaja Rais Samia kuwa mmoja wa wanawake 100 wenye ushawishi mkubwa, lakini wenye nguvu kubwa kutaka kuleta mabadiliko kwenye jamii. Sasa Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha analeta mabadiliko makubwa kwenye jamii, hasa kuondoa ujinga, kwa sababu ujinga ulikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye taifa letu. Unaondoaje ujinga kwa watoto maskini, kwa watu maskini? Eneo pekee la kuondoa ujinga kwa watu maskini ni kuwapa elimu. Unawapaje elimu? Wako watu hawawezi kuafford kwenda shule nzuri. Leo Rais Samia tunazungumza miezi 10 ya uongozi wake, unaona anavyo follow up mawazo na maono ya rais ya baba wa taifa kwenye eneo hata la elimu. Tunaona leo kwa mara ya kwanza madarasa zaidi ya 15,000 yamejengwa nchi nzima
Alafu usiseme tu madarasa ya kisasa.
ya kisasa.
Sasa
Leo darasa mwanafunzi, yes,
Anuari, darasa losomea hela wa kidumu na ufagio si sawa na madarasa haya ya uviko sasa hivi.
madarasa ya sasa hivi.
Kuna kioo, kuna
Marumaru.
Na kama alivyosema kaka Anuari, Rais Samia angeamua zile pesa tukanunua barakoa, tukanunua chanjo, tukanunua vitakasa mikono and whatever. Lakini Rais Samia kaangalia, je, ukinunua barakoa mtu atanawa mikono leo itakuwa imeisha. Tutaweka alama gani kwa watoto maskini ambao nao tukawaondolee ujinga ili waje kujenga taifa letu?